Mwanangu yule sio nkina wa hapa. Sio kabisa, yani simjui ukoo wake, sijui anakokaa. Kusema hapa labda nkina fulani yule, sijui nkina Nyonzo, nkina Kiteko, nkina nani, hakuna.
Mama sasa namuonyesha Ogena kwa majambazi matapeli mama yangu kweli mama. Mtu mwenyewe umjui amemuoa kweli mama, sasa anaweza kuishi maisha magumu yule mtoto wa watu jamani. Mama kweli unamuozesha Ogena kwa mtu simfahamu kweli?
Majambazi matapeli. Inawezekana, lakini kama inaniingia akilini kidogo.
Ah, mama vingine mwe mnaangalia basi naye Ogena jamani ndio ameona kabisa mtu wa mjini akafikiri mjini kuna kitu basi si mapenzi ya kijijini mama yangu. Wewe uzani Nyonzo nani atamkubali kweli? Je, pengine labda baba na wake wawili, pengine baba na ndugu. Nyonzo katika hali yake mtu wa kawaida akimuona vile anamtia kinyaa, hawezi kumpenda kama anavyompenda Ogena au sisi hapa.
Baba, maneno yako yananiingia katika kichwa changu, ila sasa yule baba mbishi sijui katakaje. Nimemwambia Nyonzo niachieni, anaondoka mimi mwenyewe nalia. Nyonzo anaondoka mimi nalia. Nyonzo niachieni, wameng'ang'ania, kang'ang'ania yule baba nakwambia. Na Nyonzo naye kang'ang'ania Ogena, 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 Ogena. Ninachokwambia. Sasa mimi nifanyeje? Na
Sawa. Acha nirudi nyumbani.
kwa hiyo utakuja nyumbani baadaye au kesho?
Nitakuja.
Ah, asante baba.
Mawasiliano unayo Ogena alipo?
Eh.
Unayempenda na kuna kawaida, usompenda kuchukuli barida. Hisia zako na moyo wako umeweka kwake yeye. Wapo wanaopenda wanashindwa kusema, na kisema basi kachelewa. Utalama, utatukana, utabaki lonely. Wapo logombana mpaka na wazazi, jamaa, ndugu na walezi. Utachukiwa, utalaaniwa, yote sababu ya mapenzi.
Nani anapiga?
Halo kaka. Hamna, sihemi, niko sawa. Nilikuwa nafanya mazoezi kidogo, si unajua mwili sasa hivi unakuja kuja mkubwa, kwa hiyo kidogo mazoezi kaka. Unakuja? Eh? Hapa nyumba mpya. Haya kaka, karibu. Karibu kaka, wanani wanakuambia vita ni vita mura. Karibu. Haya. Tutakupokea. Au yani ukiulizia tu nyumba kubwa, sio utatukuta hapa hapa ndani. Yaani inajulikana hii hata na mtoto mdogo wa hivi. Wa hivi kabisa hivi. Haya. Kuisha habari yake kaka. Bora tuwe wengi.
Sasa naomba unisikilize.
Nione kaka baba nikaoga.
Nisikilize kwanza. Nisikilize. Unajua baba mwenye nyumba kuna kitu kazungumza kinaniumiza kichwa sana.
Kitu gani hicho kasema?
Mahaba jamani, ya nani ni mahaba? Mahaba jamani, ya nani ni mahaba? Mahaba, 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 oh mahaba.
Tulia. Tulia, tulia. Kama ni kitabu, lete hiyo simu. Alete. Tulia. Nakutamani kitambo sana. Tulia. Alete simu. Lete, lete simu. Lete.
Niache.
Mpige! Mpige! Mia! Mia! Pole! Piga!
Ntoke yako abwa mpiga nda mbani. Ntia ntoka mbani. Poe. Aba nkike aba mpige.
Sasa mke wangu, kuna wakati lazima tuzingatie na vipengele. Neno gumu sana hili. Kuna maneno mengine lazima tuyafikirie na maana gani. Kazungumza humu ndani atoke mtu yoyote. Sio kitu cha kawaida unajua.
Sasa mume wangu haina namna. Si tulitaka ganda la ndizi. Wacha tupambane. Lakini mimi sina wasiwasi na kibaba kama wewe. Kidume. Maombi muhimu, yale maombi yako Kifaransa. Umeyasahau.
Wewe mwenyewe unajua mambo yangu mimi ni ya kunjunga njunga tu. Hakuna cha Kifaransa wala cha Ukongo hapo. Hii ngoma tumeakanyaga, tuangalie namna gani tunatoka humu ndani. Sasa ukichukulia masiala tutapoteana unajua.
Basi njoo tukae tumsubiri kaka. Tukiwa watatu kidogo tutapata nguvu. Kakangu mimi namjua. Kaka. Hey, haogopi kitu chochote. Yule atishiki na vinyamkela, sijui kama baba mwenye nyumba kuja yayu, yule haogopi. Mtaalamu wa kila kitu, dawa za asili zote yule anazijua. Hili limeisha, tumepona. Njoo tukae tumsubiri.
Sawa, nimekuelewa. Naomba nifanye jaribio kwake. Akifika sala chumbani, alale hapa tuangalie matokeo yake itakuwaje. Eti umesema yuko fiti? Unaniambia yuko fiti.
Wewe unataka kakangu afanye nini?
Kama tuangalie hivyo.
Amlaizoni mapenzi alishusha Mwenyezi, mapenzi ya kutoka enzi, mapenzi alishusha Mwenyezi, mapenzi ya kutoka enzi.
Mami.
Unampenda na kuna.
Ubo. Bebe. Ubo. Bebe. Ubo. Bebe.
Na mimi nakusubiri.
Ana akili huyo.
Uku.
Nakusubiri na mimi.
Uku.
Wewe unasubiri nini?
Nani?
Ugo.
Yogo.
Ugo.
Naona kubebwa.
Eh.
Ugo. Ugo.
Kubebwa miogo.
Ugo.
Kweli miogo.
Tulia hapo hapo.
Kimbie.
Bebe.
Kimbia ng'ombe inakubeba huko.
Wewe nani akubebe tena?
Bebe.
Wewe toka hapo.
Kurudishe tena huku.
Acha.
Oga.
Mama.
Nguka. Ubo, ubo, ubo.
Eh.
Ngushe ngena.
Mwangushe.
Ngushe.
Wewe.
Ngushe ngena.
Mwangushe. Huyo.
Lia. Ngena. Lia.
Na eh.
Ngena.
Wale tunachafua, wanatokea wapi?
Lia.
Asogea huko tukunaye.
Haya, ni kwanza.
Oga.
Abi. Abi.
Mwanzo huyo.
Ubo.
Dada wewe unakuoga? Ah ah.
Oga nyumbani.
Ndai. Mbani.
Basi basi basi, mimi naogopa maji.
Eme, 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 eme.
Basi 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 basi.
Eme.
Mbona kakasirika?
Umbo. Umbo.
Oh.
Ngene nguse maji.
Tumwangushe? Tumwangushe?
Ah, mama!
Tunamwangusha.
Ah, basi.
Eh. Tunakuangusha. Nimwangushe?
Nguse.
Ah, basi.
Ngene.
Wewe mimi kaangusha.
Nguse.
Nani?
Ngene.
Aniangushe? Wewe. Ah ah. Subiri sasa nitie maji kwanza.
Ndoke mbali.
Eh.
Maji.
Najua hela. Najua hela. Sasa. Kaka.
Umbo.
Yo.
Yora.
Tumwangushe Ugena.
Na wewe ah.
Nguse ngena.
Ah.
Kaka.
Sidali na deni. Haya, namwangusha. Ngoja nione. Ngoja nione.
Maji.
Kwenye maji.
Kaka.
Haya. Kozi kuniita mabuga na nitakaka muda wote.
Jamani, sasa hutaki cheo. Wewe ni kaka. Aya, tumbo tumbo.
Haya bwana, naam.
Babuga.
Naam.
Kaka.
Ah. Ah, chota maji tu.
Ah, mimi sichoti, nisaidie wewe kuchota maji.
Ah, chota kwanza, mimi nitakusaidia kubeba.
Ah ah.
Nyoshe ngena.
Haya, umchore na tumbo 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 lake.
Ngione umbo.
Eh.
Mweka.
Nchoa.
Umemchoa?
Umbo.
Usisahau kumchora na tumbo tumbo lake.
Umbo, umbo.
Mapenzi alishusha Mwenyezi, mapenzi ya kutoka enzi, mapenzi alishusha Mwenyezi,
Haya.
Nyonzo tuondoke.
Umbo.
Simama tuondoke.
Ndoka.
Eh.
Umbo, one umbo choa.
Haya.
Haya, tuondoke.
na moyo wako umeweka kwake. Wapo wanaopenda wanashindwa kusema, na kisema basi kachelewa. Utalalama, utatukana, utabaki lonely. Wapo logombana mpaka na wazazi, jamaa, ndugu na walezi. Utachukiwa, utalaaniwa, yote sababu ya mapenzi.
Kaka. Kaka.
Ehe, mke wangu. Humu ndani lazima tuishi na mtu ambaye anajiweza. Hii mikiki mikiki lazima tusaidiane.
Ndio.
Eh? Au mionaje?
Mwamu, odi. Ah. Mwamu.
Mwangu, kwa heshima. Sija kuona muda wewe. Kwanza umekuja hapa una kitambi. Hebu kaa kidogo. Mwamu bwana.
Ndio.
Karibu sana.
Asante mwamu. Asante sana.
Yaani mwamu umebadilika sana. Yaani umenenepa, umenawiri. Yaani hiyo nyumba ambayo wewe uko unaishi usiame.
Ah, unajua vipi mwamu? Mimi nasiaga tu mchawi ndogo, mchawi ndogo. Kwa hiyo nawe ndugu yangu. Sasa mbona kuna nipanya yako wapi hapa? Mwamu, uvivu wa kunywa, uvivu wa kujamba, usio na hivi tumbo hili.
Unajua mwamu, mimi kwako siwezi kuwa mnafiki.
Sawa sawa.
Yaani ukiona nimetoa sifa, basi nimeleta sifa kwako sahihi. Yaani mwamu umebadilika.
Ndio. Ndio ndio.
Ila tuachane na hayo. Mwamu, karibu sana.
Asante mwamu.
Ehe. Hapa ndo nyumbani na sisi ndo tunaishi hapa.
Sawa mwamu. Ndio ndio.
Dadako kama unavyomuona hivyo alivyo, ina maana anapata mahitaji yake kwa wakati, analala pazuri, anaamka pazuri, na mwili kama unavyomuona huo. Anatunza.
Lakini kaka, kusema kwamba hujaniona au kitu gani?
Ah. Unajua nini dada? Sio kama sijakuona. Kinachoshangaza kitu kimoja. Ilo pua ulotoboa kwa kipini. Yaani kama umeweza kutoboa pua, utashindwa kutoboa utumbo wako. Na pua ndio sehemu ambayo unapitisha pumzi.
Unajua mwamu,
Dada, ndio.
Kaka, mbona kama una mawazo?
Mimi nakulaumu wewe. Lakini kingine siwezi kulaumu sana wewe. Na ulaumu moyo wangu mimi kwa kumpenda Ogena na kutokumwambia. Lakini kabla sijaondoka nilikwambia sana umwangalie, umchunge. Uhakikishe kitu chochote kisije kikatokea kwake. Lakini umekubali Ogena kaondoka. Na kila kitu kimefanyika leo leo.
Kaka, kusema ukweli chanzo chote ni dada, kwa sababu alikuwa ananizuia kwenda kwa kina Ogena na mimi nilikuwa sina namna, na kama dada yangu unavyomjua,
Sasa kwani sie ikoje lakini?
yani sijui nikwambiaje, yani ni mtu fulani hivi, yani roho yake sijui ikoje, kama sijazaliwa naye tumbo moja.
Anafanya haya, ana wivu na wewe au?
Hapana.
Ana wivu na mimi?
Hilo kaka siwezi nikasema, maana
Na kama wana mambo yao kati ya yeye na familia yeye kule, sisi wasituingize kwenye hayo mambo. Mzee wangu ndo kaondoka. Kaolewa.
ila kaka, ningependa kushauri kitu. Kwa nini usiende ukapumzika ndani? Alafu kesho ama baadaye tunaweza tukakaa vizuri tukaongea ni jinsi gani tunampata Ogena.
Hivi unahisi nitapata muda wa kukaa na kupumzika? Yaani siwezi hata nikalala. Sio napumzika nini sasa?
Sasa kaka, hilo lishatokea. Sasa hivi sio wakati wa kulaumiana. Sasa hivi ni wakati wa kutafuta ufumbuzi wa hili jambo.
labda mimi nizungumze kitu.
Ndio mama.
Yaani katika kitu ambacho mimi mwenyewe nakipinga kwake huyu. Leo hii katoboa hapa. Kuna kitu nakipiga vita sana.
Ndio.
Kuna kitu alitaka kuongeza hapa chini akifunge. Yaani iko nimekemea. Nimekikemea kweli. Yaani sihitaji. Urembo ukizidi sana mwisho siku atanikimbia.
Ndio, mama huyo anasemaje? Mzuri ajilembi.
Bwana wewe, kaka karibu.
Asante dadangu.
Karibu.
Ndio, asante.
Sisi ndio tuko hapa tunaishi kakaangu. Nyumba nzuri kama unavyoiona, ina kila kitu.
Naiona.
Yaani mahitaji yote yanayotakiwa binadamu kupata.
Yaani mimi ndio.
Humu ndani yamo.
Mimi sipasi kuhadisiwa. Mwenyewe naona.
Ehe. Basi.
Alafu sasa kitu ambacho mimi nimejiongeza na mke wangu.
Ndio.
Tukasema hii nyumba tusiweke TV kidogo dogo. Na wewe unavyokujua unavyopenda TV kubwa, basi hapa vitu vyako vyote utaviona hapa.
Ndio. Ah, ya. Mama, hilo TV naliona hilo kama si inchi 50 inchi 40. Na kama inchi 40 hilo basi ile nchi za East Africa zote humo zipo.
Najua. Ndio maana mama unaambiwa vipi kwenye maisha, ukiona mwanaume amefanikiwa, basi nyuma kuna mwanamke muelewa. Mwamu, ukipata mwanamke sio muelewa, lazima ufeli. Dada yako muelewa sana.
Najua hilo.
Ndio maana maisha yanabadilika, tunaishi vizuri.
Sawa sawa. Ndio.
Okay, tuachane nayo. Mwamu, sisi tumechukua nyumba mzima yote na heshima na dada yako.
Yote. Sawa, naona.
Na kitu ambacho
Mama ongea.
okay, tuachane nayo.
Ndio.
Cha kwanza ukijua kitu ambacho kimeteka dunia ni mapenzi,
Ndio.
sio chochote. Bila mapenzi mimi au wewe tusingekuwepo hapa. Mapenzi yana nguvu.
Alafu samahani kaka, kwa nini hili swala usingemwambia Ogena? Maana kama ungemwambia sidhani kama angekubali kuolewa na mtu mwingine.
Yote haitaka muda. Lakini muda pia unanirudisha nyuma.
Sasa hivi una wazo gani kaka?
Ogena mimi nitamtafuta na nitampata.
Basi sawa, ila jua kwamba dada na familia ya kina Ogena ni vitu viwili tofauti, na sidhani kama ukimpata.
Yaani mimi hakuna mtu yoyote ambaye atakanizuia mimi kwenda kwa kina Ogena. Hakuna mtu yoyote atakayezuia mahusiano yangu mimi na Ogena. Mimi nitamwambia ukweli.
Sawa.
Hata akija akikwambia, mwambie hata yeye hana uwezo kunizuia mimi.
Lakini blaza, nasikia Ogena ameolewa, sasa inawezekanaje kumpata na kuwa naye katika mahusiano?
Wewe usijali. Yaani usiwaze kuhusiana na mimi kumpata Ogena. Anapatikana.
Tatizo kaka, ameolewa, yani hilo ndo tatizo.
Jini, sikilize. Ogena nitampata na nitamrudisha nyumbani.
Yetu nyota ya mizani, kwenye tundu la sindano tumeshapita, yaliyomo tena yamo kila dakika. Unapata movie kede kede, tena sio za kibwege,